Haya, asante sana. Sasa tunafika karibu wabunge wanamalizia na Naomi. Your Excellency, just watu wajue ya kwamba Deputy President wetu ni Mkenya. Wabunge ambaye amekuja nao hapa niwasomee. Mheshimiwa Elachi ni mtu wa Nairobi. Mheshimiwa Naomi ni mtu wa Marsabit. Mheshimiwa Gideon ni mtu wa Keiyo ambaye ni Rift Valley. Mheshimiwa Bwire ni mtu wa Coast ambaye ni kule Pwani. Mheshimiwa John Paul ni mheshimiwa wa Meru. Na Mheshimiwa wa Nambale, mheshimiwa from Western. Karibu kila province, all province imekamilishwa. Hiyo si ni kitu ya maana sana? Na hao watu wengi wao hawaja kuja, I'm sure most of them hawajakanyaga Laisamis constituency. Lakini kwa sababu Deputy Rais wetu anapenda inclusivity, means bringing people together, bringing the country together and bringing people to worship, not only to worship but to develop together. Ndio maana ameleta wao waone Kenya vile inaendelea. Na wazee walisema zamani, true leaders share the leg of a termite. True leaders share the leg of a termite. Termite kwa Kiswahili ni siafu. Si siafu ni kadogo sana. Wale watu wanapendana na nchi ambayo inapenda umoja wanagawa mguu ya siafu ambaye ni kidogo sana. Ndio maana tunaambia Deputy Rais wetu na Rais wetu Mheshimiwa Ruto waendeleshe nchi, kwa sababu sasa tumeona juzi wakati President alipeana State of the Union address yetu, alisema economy yetu ina grow at 5%. Inflation inaenda chini. Not too low to not give people money in their pockets, but just good enough to make the economy prosper. Alisema pia shilingi yetu, vile mheshimiwa alikuwa amesema hapa, imeenda sasa ni 120 na kitu, ilikuwa 160. Na let me tell you, hakuna cosmetic mtu atafanya kuteremsha bei ya dola na shilingi. There's no craftness. It's the real economy that actually translate in those numbers. So mkiangalia vitu yote tunaona kila kitu yetu, all economic indicators inasema tunamea, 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 tunamea. Kwa sababu number one, amani. Number two, president yetu ambaye anatuambia this is what we do, fiscal policy mzuri kutoka treasury, na hayo yote ndio yamefanya tumee, na tunataka, Your Excellency, ya kwamba tukimea, hata kama chakula ni kidogo, make sure Kenyans are treated equally, wakule ile mguu ya hiyo siafu, washare washibe. Asanteni sana. Na sasa nataka kumuuliza, kumwomba dada yetu Mheshimiwa Naomi ambaye ni women rep ya yetu ya Marsabit, na pia nataka mpatie makofi mzuri, na pia ni prefect yetu bunge. Naomi akisema twende right, tunaenda right. Akisema left, twende left. Sasa ile mtu anaye anaweza kufanya kazi kwa wabunge karibu 360 atakosa kushindwa mambo ya kaunti? Atashindwa? Karibu mheshimiwa.
Thank you very much, mheshimiwa wetu ambao ni host wetu. Watu.